Andika ujumbe siku ya leo. Utulivu ni mtaji wa kumthibitisha Mungu. Wa kumthibitisha Mungu. Ndio maana hata mtaalamu wa ujasiriamali anasema baada ya pale watapeleka rokoo hiyo kwa ajili ya kutafuta namna ya kuwezesha mitaji, ili sasa yale waliofundishwa waweze kuyapply kwa vitendo, maana mengine yanahitaji gharama. Bwana asifiwe. Lakini tujifunze somo hili kwamba utulivu ni mtaji. Lakini napoongelea mtaji, najua mtaji ni nguzo, lakini mtaji ni msingi. Msingi wa mafanikio ni pamoja na vitu kadha wa kadha, pamoja na elimu, pamoja na mtaji. Unaweza ukawa na mtaji huna elimu, unaweza ukawa na msingi fulani lakini huna elimu, lakini mojawapo ya msingi ni pamoja na elimu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utulivu ni msingi, ni nguzo, ni mtaji wa kumthibitisha Mungu. Tunaposemea utulivu, tunamaanisha ni ule umakini na usikivu wa ndani, kwa lugha na tafsiri ya kwetu ya leo. Inawezekana kukawa na tafsiri zingine zitakufaa, lakini pia ni ongezeko la umakini na tahadhari. Mtu huyo aliye na ongezeko ndani yake amejaa umakini na tahadhari. Na umakini unaweza ukampeleka mtu kuwa na tahadhari, lakini tunaposemea tahadhari ya mtu anaweza katofautisha kipi ni kipi, afate kipi, asifate kipi. Usipokuwa na tahadhari, ni rahisi sana kujikuta umeingia kwenye ajali, ni rahisi sana kujikuta umeangukia mahali pabaya pasipofaa kwa sababu ya kukosa tahadhari. Na tahadhari inakuja baada ya kupewa angalizo. Sasa tunapojifunza habari ya utulivu, ni mtaji wa kumthibitisha Mungu. Mungu hawezi kuthibitika mahali watu wakasema kwa kweli huyu ndiye Mungu. Kupitia wewe ulichokifanya, watu wakasema kwa kweli hapa ni Mungu. Watu wakamtambua Mungu, watu wakakonfirm kwamba kwa kweli hapa tumemwona Bwana, hapa Mungu amesimama na wewe. Ni mpaka mtu huyu ametulia kwanza, ndipo Mungu anaweza akatambulika, akadhihirika, akaonekana kwa watu wote, wakajua kwamba kwa kweli yuko Mungu. Kuna mambo kwenye Biblia, kuna watu kwenye Biblia ambao walimthibitisha Mungu mpaka watu wakasema ama kweli yuko Mungu juu ya mtu huyu. Ni kwa sababu ya utulivu wa yule mtu, jinsi alivyokuwa ametulia, akaweza kuelewa kinachopaswa kufanyika. Utulivu ni moja ya hitaji kubwa sana la msingi katika maisha ya binadamu. Utulivu. Yako mahitaji mengi ya msingi ya binadamu, lakini mimi nikukumbushe kwa leo, ni hitaji la msingi sana utulivu. Ukikosekana utulivu, mambo mengi hayawezi kufanikiwa. Kwa nini ni hitaji kubwa sana la msingi? Kwa sababu zifuatazo. Utulivu unamwezesha mtu kuwaza sahihi. Utulivu unamwezesha mtu kuamua sahihi. Utulivu unamwezesha mtu kuenenda kwa usahihi. Lakini utulivu unamwezesha msingi. Lakini pia kwa sababu utulivu unamwezesha mtu kuwaza sahihi, kuamua sahihi, kuenenda sahihi, kutenda kwa usahihi na kutatua kwa usahihi, na ambapo sasa kwa namna hiyo matokeo sahihi hutokea. Lakini alikoanzia ni kwenye utulivu. Alipotulia, kwa sababu ya ule utulivu, makini wake ulimletea matokeo yenye nguvu, yenye tija. Kwenye Biblia inasema mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri, lakini bali mwenye pupa huingia uhitaji. 21 mstari wa 5 Mithali, kwamba uhitaji unaendelea kuwepo kwake mtu mwenye pupa, lakini mwenye bidii anaelekea kwenye mafanikio.
Huwezi ukafocus kwa bidii kama una utulivu. Utahitaji utulivu ndipo uweze kusukuma kwa juhudi. Hakuna bidii inayozalishwa kwenye papara. Mtu anatangatanga, anagusa hiki, anagusa hiki, hajawa na utulivu. Hivyo hata atakachozalisha hakitakuwa kwa kiwango kilichotarajiwa. Yule aliyetulia ndiye ambaye anaweza kuwa na juhudi na bidii na ubunifu na ustadi utaongezeka kwa mtu aliyetulia. Quality ya kitu inategemea pia utulivu wa mwandaaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujue utulivu una umuhimu mkubwa sana kwako. Kuna mambo hayajafanikiwa kwako kwa sababu tu ulikosekana utulivu. Kuna matokeo ambayo yako hapa ulionayo yanayotokea katika maisha yako yanatokana tu na utulivu ulionao, au kukosekana kwa utulivu kumezalisha matokeo haya. Yako mambo mengi yanaweza kutokea na kuzaliwa, lakini msingi wake ni utulivu. Mithali 17, naomba unisomee mstari wa kwanza, alafu narukia ule wa 27. 17 mstari wa kwanza na ule wa 17.
Mstari 17 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, afadhali mengo kavu pamoja na utulivu.
Sio mengo mzee, mego au mengo kabisa.
Narudia tena. Afadhali mego pamoja na utulivu kuliko nyumba yenye karamu nyingi pamoja na magomvi.
Naam, asante. Ehe. Na magomvi. Soma wa 27.
27. Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara.
Asante sana. Afadhali mego kavu pamoja na utulivu. Si unafahamu gani? Sidhani kama kuna mtu haufahamu gani. Mkate bila chai. Hiyo ni mego hiyo. Lakini pia ule ugali hata kama hakuna mboga ila kuna amani. Bwana asifiwe sana. Kuliko kukawa na mafuta mengi, vyakula virojorojo vyote na alafu hakuna utulivu pale. Hapafai pale. Bwana asifiwe sana. Kwamba mnakula mnasaza, mnakula mnachotaka, sio kinachopatikana, lakini hakuna amani, hakuna utulivu, bado haina afya. Bwana asifiwe sana. Afadhali mego kavu pamoja na utulivu kuliko nyumba yenye karamu nyingi pamoja na magomvi. Mahali ambapo hakuna utulivu pana vurugu, pana machafuko. Kwa hiyo palipo na machafuko hakuna mtaji wa kuleta mafanikio. Bwana asifiwe sana. Utulivu huu ninaozungumza unaambatana sana na vitu vinavyoweza vikasababisha ule utulivu uje. Kwa hiyo ule utulivu hauwezi kupishana na mambo yanayoweza kutengeneza huo utulivu, pamoja na utakatifu, ni pamoja na haki, ni pamoja na usafi. Mtu anatembea katika hali ya utakatifu, ndipo utulivu unatokea. Maana Biblia inatuambia haiwezekani kuwepo utulivu mahali palipo na machafuko. Sasa unatafuta utulivu wa kimungu, lazima uzijue alama zinazopelekea wa utulivu kuwepo. Maana Biblia nikisoma, mtu mwenye mitazamo ya kutafuta tu utulivu na amani mahali ambapo pana machafuko, pana dhambi, pana uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwenye kile kitabu cha Isaya 57 wa 19, mimi nayaumba matunda ya midomo amani, amani, kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya. Bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Bwana. Kwa hiyo unaweza ukauhitaji utulivu huu, lakini kama kuna ubaya unaendelea nao, kuna madhambi unafanya, Inafananishwa, bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kuwa na utulivu, na maji yake hutoa tope na takataka. Ungekuwepo utulivu kwenye ile bahari, yamkini maji yangekuwa safi na yasingetoka maji yenye uchafu. Ndani yako kama kuna utulivu, yatakayozaliwa ni maji safi na hakutatokea takataka. Lakini kama wewe ni mchafu, hakutaweza kuwa na utulivu, na utulivu ukikosekana, matokeo hayatakuwa sahihi. Kwa hiyo tunaangalia matokeo yazalishwayo na utulivu. Yapo pia matokeo yanayozalishwa kutokana na kukosekana utulivu. Maana hakuna utulivu, mtu huyu hawezi kuzalisha matokeo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kwa Mungu. Mungu ni mtulivu. Mungu yuko very sensitive, yuko makini mno. Bwana asifiwe sana. Kila anachofanya, anachoamua, anachowaza, anachotekeleza, chochote anachokifanya Mungu ni hakika, maana amekifanya, ametulia. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuniuliza, hata mtu akifa tukasema ni mapenzi ya Bwana, Bwana amefanya kazi kwa utulivu, Bwana ametulia. Ametulia. Bwana asifiwe. Yaani Mungu anapomfanikisha mtu ni kwa utulivu sana. Unajua kwa nini utulivu? Ndio maana mambo ya Mungu ni confirmed, yamethibitika, kwa sababu anachokifanya Mungu ni kamili, habahatishi, ni kwa utulivu wa hali zote. Ndio maana tumeyaona matokeo yaliyokamilika. Kwa hiyo mtu akiwa na utulivu, tegemea matokeo pia sahihi. Kama una utulivu na unaenda kazini, afadhali ukatulia upate kwanza utulivu ndipo uweze kuelekea kazini. Kwa nini? Unaweza ukaenda kwenye biashara yako, ila una utulivu siku hiyo, una amani, una utulivu. Ni rahisi sana kukosea mahesabu ukiwa dukani kwako kwa sababu ya kukosa utulivu. Bwana asifiwe. Mtu anaweza akaja na shilingi 2,000, kwa sababu huna utulivu sana siku hiyo, unaona amekupa 10,000. Matokeo yake unamrudishia, amenunua vocha ya 500, alipaswa kurudishiwa 1,500, wewe ukahesabu 9,500. Ehe, una faida ya shilingi ngapi hapo? Umepata faida? Una rosi mbaya, kwa sababu faida ya vocha moja sidhani kama inafika hata shilingi 50, sidhani. Maana unasema vocha 10, anategemea kwenye vocha 10 amezilangua kwa 4,800, anategemea 200 kwenye vocha 10. Haya, wewe umepoteza ngapi? Umetoa vocha ukapata rosi ya hela zote hizo. Haya, unadhani una faida, utajikuta unaporomoka, unasema nauza lakini hela sizioni. Hakuna umakini wowote, kwa sababu utulivu ndio utakaokuwezesha kuwa na umakini. Bwana Yesu asifiwe. Utulivu ni uwezo unaoamua usahihi utokee. Kama kuna utulivu, ni nguvu inayoamua usahihi. Jambo sahihi lizaliwe, jambo sahihi litokee, jambo sahihi lizaliwe. Utulivu ni nguvu iwezeshayo kubaini, lakini pia inawezesha kutofautisha mambo kiusahihi. Itakuwezesha. Utulivu ni nguvu itakayokuwezesha kubaini. Mtu anapofanya utafiti bila kutulia, hawezi kutoka na matokeo mazuri yatokanayo na research yake. Lakini ikiwa ametulia vizuri, aweza kubaini vitu, aweza kutofautisha pia. Mtu mtulivu ataweza kutofautisha. Kama una utulivu, sisi tunasema Bwana amesema na mimi, Roho wa Mungu amenisemesha.
Nasikia msukumo. Lakini bila kuwa na utulivu, huwezi kujua kama hicho unachosikia, unachohisi ni kinatoka mahali sahihi. Unaweza kushauri mtu sahihi, ushauri sahihi endapo wewe ni mtu mtulivu. Maana usipokuwa mtulivu huwezi kuamua, huwezi kushauri sahihi, huwezi kutofautisha. Mtu amekuja mbele zako, wamekuja wawili, wameshtakiana, wanataka bwana, hebu tushauri. Kama mwenyewe hujatulia, unaweza kuwapoteza. Unaweza ukatoa ushauri usiostahili, ukaongeza tatizo. Huwezi kusolve changamoto za kwako binafsi bila kuwa na utulivu. Kama hujatulia sawa sawa, hata changamoto ndogo unashindwa kuhimili kuitatua, unaamua kuongeza changamoto. Kwa mfano, niko na wanandoa hapa, watu walioona kuolewa. Kama una utulivu, unaweza ukajikuta unasema huyu mwanaume sijapewa na Bwana. Unasema huyu mwanaume siwezi kuishi naye, huyu mwanamke hawezi kuishi na mwanaume yoyote. Bwana asifiwe. Unaweza ukakimbia ndoa yako kwa sababu ya kukosa utulivu. Unaweza ukaamua kufunga ofisi au kuacha kazi, unaamua kuondoka eneo ukahama kwa sababu ya kukosa utulivu. Lakini ukiwa na utulivu unaweza ukajikuta kuna vitu unaanza kuvirekebisha, kuna vitu vinaanza kurekebika kwenye maisha yako, mwisho wa siku unatokea matokeo. Unaweza ukaamua kumwambia bosi, kwanzia leo nimeacha kazi, kumbe umekosa utulivu. Unaweza ukafukuza mfanyakazi, kumbe umekosa utulivu. Yule mfanyakazi kuna vitu vichache vya kumsaidia, angeendelea kuwa bora na akaendelea kusaidia kazi zako. Haleluya! Ukikosa utulivu, kila jambo halitokwenda sawa sawa. Ukikosa utulivu, hakuna mafanikio. Mwanafunzi ukikosa utulivu, huwezi kufanikiwa darasani. Mwalimu akikosa utulivu, hawezi kufikisha hiyo knowledge kwa watoto vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mzazi ukikosa utulivu, watoto wako hutawapa elimu nzuri, hutawasaidia katika malezi. Usipokuwa na utulivu, hata kwa wewe ni kijana ni nani, unaweza ukawapuuza wazazi kwa sababu ya yale unayokuelekea. Lakini ungetulia, kuna kitu ungebaini, ungetofautisha. Haleluya! Wewe unayetaka kuona kuolewa ndio kabisa, huwezi kuchagua chaguo sahihi kama umekosa utulivu. Haleluya! Kama una utulivu wa ndani, ni rahisi kutekwa. Kuna dada mmoja alipata shida kidogo kwa sababu ya kukosa utulivu huo. Amejitunza vizuri mwaka wa pili, wa tatu, mpaka watu wanasema huyu dada sasa taolewaga lini? Baadaye mchumba kaja. Yeye kwa sababu ya kukaa muda mrefu hakuomba sana. Anajaribu kuomba, anaona mbingu zimenyamaza. Lakini kunyamaza mbingu haina maana kwamba zimenyamaza kote. Inawezekana zimenyamaza kwake, na haina maana ya kwamba zimenyamaza hajasikia maelekezo. Maana wakati mwingine Mungu anaweza akanyamaza kwa sababu ameshasema. Haleluya. Alikuwa ameshasema na mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana akamwambia, hapana, sina, Bwana amenisemesha usiambatane na mtu huyu. Ndugu zake yeye, unajua ukikosa utulivu unaweza ukapeleka mambo yako kwa kila mtu, alafu akaenda kukushauri na kukupotosha. Kumbe ile kesi haikupaswa kupelekea watu, alipaswa atulie, ajiridhishe na yeye kwa Bwana kuliko kuambia watu. Akamwambia watu, akamwambia naona mchungaji anakuonea wivu, nataki tuolewe. Sasa mchungaji, jamani, mimi kama hivi nikuonee wivu kwa nani? Nikuozeshe nani pale nyumbani kwangu? Bwana asifiwe sana. Yaani mchungaji yule alikuwa na watoto bado wanasoma. Watu wakatengeneza kakikundi mpaka na wengine waliokuwa na sali hiyo familia, mchungaji atuonea wivu. Hamna ili kanisa tuhame. Kwani mchumba tukihama hautaendelea? Mchumba akakufuata huko, wakahama kanisa. Mambo yakaendelea. Jamaa kaoa, kumbe ni dalali. Dalali anaweza kuwa dalali wa kila kitu. Bwana asifiwe sana. Si ndio mzee Jitunze? Ikitokea mtu anauza majaruba mnasema hamna shida yapo. Uwanja upo.
Kuna firiza. Ah, firiza iko mahali na uso, anakupeleka kila kitu. Kwa hiyo anaweza akawepo na dalali wa kukwambia ataishi na wewe vizuri. Kwa hiyo yule kaka kumbe ni dalali. Ah, mambo yakaenda, kafunga ndoa. Kafunga ndoa. Baadaye kidogo yule bwana akakamatwa, ameuza uwanja mara mbili. Yeye ni dalali tu, sio kwamba ana viwanja. Dalali sio kwamba huwa wana viwanja, viwanja ni vya wenyewe. Wao ni kuongea tu na kukuelekeza kiko hapa na mnaelewana, unampa posho yake, lakini haina maana kwamba madalali eti wanamiliki viwanja. Tena dalali zile alizouza mara ya pili za kwake zote, haya akawekwa ndani. Ile familia yao na mwanamke ilikuwa na uwezo, wakaenda kumtoa. Mkulima tena, mkulima bwana ni wa thamani sana. Mko hapa wakulima mlioko hapa, wewe ni mtu muhimu sana ukweli. Wakaamua kumtoa. Walipomtoa, jamaa akaamua kuondoka mazingira, kwa sababu sasa jina lake limechafuka. Kambeba mke wake, kaenda naye kijijini, kumbe ana mke na watoto kabisa. Akafika pale sasa, bebi, kuanzia leo ufahamu huyu hapa ndo bi mkubwa na watoto wake. Nimeona maisha kukaa huko, tukae huko kijijini. Kwa hiyo wewe utakuwa wewe ni mke wa pili, HR, yani kiuhalisia wewe ni mke wa pili. Kwa hiyo tulia hapo, bi mkubwa huyo hapo, mheshimu, mheshimiane, maisha yasonge mbele. Dada alijitunza kanisani. Ndio sasa kukumbuka kurudi kwa mchungaji kumwambia baba, yale uliyosema, kumbe huyu mtu mimi nilikwambia kwamba hebu acha hili swala kwa sababu ya uliyoyapata, isiwe haraka ya pupa, isiwe haraka ya kuvutiwa na macho, iwe haraka itokanayo kwenye kilindi cha moyo. Umepata, umedondoshewa viashiria na Bwana ya kwamba jambo hili ni sahihi. Bwana asifiwe. Ndio anarudi sasa kumwambia mchungaji, mimi siwezi kuwa mke wa pili. Hata kule kwenye ile kanisa siendi, narudi kwa baba yangu. Wewe ndio baba yangu tu. Najua wachungaji wana kazi sana. Halo, wachungaji wana kazi, wanayo habari, kiwaulize watakwambia. Nilikwambia Jumapili kijana mmoja ametorosha mshirika, tena mshirika ana soro hapo na nini, akatoroshwa na kijana pale pale kanisani. Kijana bwana ametorosha hivyo, baadaye anarudi, baada ya wiki chache tu akarudi kanisani, kakaa kiti cha mbele, yuko na waifu wake. Wakatinga kanisani, wamepigilia suti vizuri, wakakaa pale mbele. Mchungaji mjumbe ulitaka kuharibika aliyokuwa amepewa na Bwana siku hiyo, akiwatazama kabisa wako pale mbele. Amina. Ilimpa tabu mchungaji, baba mchungaji alitaka kuhama kije kwa sababu kuna kitu hapo anapata kichefuchefu kwa ndani, lakini akajikaza akaenda mpaka malize ibada. Baadaye akawaita, nitawaona ofisini. Afika pale anamwambia, mbona kijana kuna hiki na hiki umefanya? Yule kijana akajiandaa hapo akasema, mimi ni nguzo ya zege, kisiki cha mpingo, sitishiwi nyau. Yaani umemuuliza tu vizuri, kwa nini mbona umefanya hivi na hivi? Mimi nguzo ya zege, kisiki cha mpingo, sitishiwi nyau. Mchungaji ilibidi akiahirishe kikao tu, akasema kisiki cha mpingo, nguzo ya zege, hutishiwi nyau. Tumaliza mazungumzo. Naomba tu sasa uende, ila kuanzia leo usikanyage tu hapa, unaweza ukatafuta mlango mwingine. Maana utaongea nini? Huyu kisiki cha angalia, hatishiwi nyau. Kwa hiyo wewe ni miongoni mwa wale nyau sasa. Kwa hiyo hata kama ukifanyaje, hatishiwi nyau. Wahurumie sana wachungaji, waombee sana. Yaani wachungaji, katika watu ambao unapaswa utembee nao kwa umakini mkubwa, wachungaji, uishi nao kwa adabu na kwa heshima sana. Bwana asifiwe. Mwambie tu Mungu awakumbuke wachungaji kote waliko, anawaguse tu awasaidie. Haleluya. Wametupwa kama wachungaji, kama kondoo katikati ya mbwa mwitu wakali. Sema huyu kijana amejiamini nini? Hawana pistols, ana nini? Basi bwana. Mungu alivyo ajabu, yule bwana alikaa wiki moja, mke wake akaugua hoi mbaya.
Kisiki cha mpingo kimeugua, mke wake ameugua. Sasa inakuwaje? Inabidi baba mchungaji yule nyau sasa ambaye hatishwi nyau sasa, yule si nyau tayari, inabidi kumwambia nyau aje amuombee huyu mtu. Mchungaji ikabidi aondoke kwenda kuombea yule mama, maana anataka kufa. Akaenda pale, akafika tu anaombea mgonjwa, mgonjwa akapona, mchungaji akaondoka, maana pale kuna mtu atishwi nyau, ni kisiki cha mpingo. Ukikosa utulivu unaweza ukamjibu mzazi unavyoweza kujibu, ukaharibu maisha yako yote. Ukikosa utulivu unaweza ukamrudishia mama jibu lolote, alafu ukaharibu maisha yako yote. Kwa kukosa utulivu, kuna watu leo wanaokota makopo. Kwa kukosa utulivu, kuna watu leo, unajua unapokuwa na utulivu unaweza ukapokea pia maelekezo. Mtu anayeweza kujifunza vizuri na akaelewa ni yule mtu aliye na utulivu. Ukikosa utulivu unaweza ukapuuza mambo ambayo hukupaswa kuyapuuza, kumbe ni mambo muhimu na nyeti, yana faida kwako. Kwa lazima uhitaji utulivu sana. Utulivu ni nguvu inayomwezesha mtu kutofautisha. Kumbuka, sauti ya Bwana huwa ni ya utulivu. Pokea, akaishi, akasimamia ile sauti inamwelekeza, utulivu utakuja automatic. Ukijaribu kukinzana na ile sauti ya Bwana ambayo ina utulivu, hautapata utulivu mpaka uipokee, ndio utulivu unakuwepo. Haleluya! Wafalme sura ile ya 19 mstari wa 12, Wafalme wa kwanza. Mtumishi wa Mungu Eliya alisikia sauti zinatokea, zingine zinakoroma kama radi, zingine zinakuja kama tetemeko, lakini ile sauti ya Bwana ikaja imetulia. Haina maswali, huwezi kuweka maswali ndani yake, ina utoshelevu. Neno la Mungu ni sauti ambalo pia mtu akilipokea utulivu unatokea, linazalisha utulivu kwa sababu ile neno ndani yake lina utulivu, lina utoshelevu, halina maswali. Naomba soma lifika 19 mstari ule wa 12. Mwingine angalie tu Ruthu 3:18, kitabu cha Ruthu.
Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu.
Amina. Sauti ndogo ya utulivu, hiyo ndiyo ya Bwana. Limekuja tetemeko, umepita upepo unatikisa, lakini haikuwa sauti ya Bwana. Baadaye sauti ya Bwana ikajitenga kabisa, tofauti kabisa na sauti zilizotangulia, ina utulivu ndani yake. Unajua, Mungu anapodondosha message yake ndani ya moyo wa mtu ambaye moyo wake pia umetulia, huwa anapokea hicho kitu, kinatikisa, kinakuja kwa utulivu, sauti ya upole inaingia ndani ikikusemesha. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana kuwa mtulivu sana, ili kusudi uweze kuipokea sauti iliyotulia. Huwezi kutofautisha kama mwenyewe hauna utulivu. Lakini tuangalie utulivu unavyoweza kufanya kazi. Utulivu unamwezesha mtu kuelewa Mungu anachotaka. 3:18.
Inasema, basi mwanangu tulia,
Basi mwanangu tulia.
nawe ujue jinsi utakavyoshughulikia jambo hili, kwa sababu mtu huyu hataridhika asipolimaliza jambo hilo.
Amen, asante sana. Huyu ni binti yuko kwenye harakati za kuelekea kwenye kuolewa, lakini kuna hatua zimeanza. Anabidi awe mtulivu ili kusudi ili jambo liendelee mpaka mwisho. Kuna wengine anaweza kuchumbiwa alafu asijui cha kufanya kwa sababu amekosa utulivu. Na anaweza akaharibu mtu kwa kukosa utulivu. Dada mmoja aliwahi kuchumbiwa, ile siku tu barua imekuja, alipita mtaani anatamba, anamwambia yaani, mtakoma, mtazeeka, tayari mimi nimepata mchumba, Kapiga panda mtaa wa pili mpaka wa saba. Sasa ndugu yangu, najitengenezea hatari kwa sababu ya kukosa utulivu. Kesho uchumba utavunjika. Ukianza linazuka, linatokea, basi we mtulivu ili kusudi uone hatua gani napaswa ianze na ifate ipi. Ukifanya papalo unaharibu kila kitu. Kuna hatua nzuri na kuelekea, lakini kwa kukosa utulivu hauwezi kujua Mungu anachotaka. Uwe mtulivu ili ujue Mungu anachotaka. Utulivu utakuwezesha kujua lipi Mungu anataka kwako, lipi Mungu anataka ulifanye. Unaweza ukawa na maono mengi mwako unapoanza, nataka nijenge, nataka niwe uwanja, nataka niwe na usafiri, nataka, lakini ukiwa na utulivu, kuna kitu Mungu atakuongoza cha kuwa kipaumbele. Huwezi ukayasukuma yote kwa pamoja yakaenda, lakini kuna namna Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Utulivu ni pambo muhimu sana linalomfanya mwanamke au kanisa ang'are, apendeze machoni pa Mungu. Petro wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 4. Utulivu ni pambo muhimu linalomfanya mwanamke apendeze. Halo, wanawake mpo hapa? Kama una utulivu, inawezekana hujapendeza sana, japo unajiona umejipamba na mawigi na kadhalika na makadhalika ya kwenye macho, ukaweka na macho ya bandia, kope bandia, mpaka na kwenye macho naweka goroli bandia, naweka mboni bandia. Unajua watu bwana wamefika mbali sana, hadi mboni wanaona kama Mungu alikosea, anaweka nyeusi, mbona hapo katikati watu weke nyeupe nyeupe hivi au nyekundu nyekundu kama macho ya paka yale. Ndio anadhani mtu anaweza akawa amesharadia sana, lakini sio sahihi. 3 mstari ule wa 4 Petro. Bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Haya ni moja ya mapambo muhimu sana kwa mwanamke. Sasa nisibaki kwa wanawake. Mwanamke ni nani? Mwanamke ni bibi harusi wa Yesu, ni kanisa. Kanisa ili liweze kupendeza, limejipamba vizuri, liwe na utulivu, roho ya upole na ya utulivu, ambavyo ni vya thamani sana mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukaanza kutoka na kwamba hili neno linawahusu wanawake. Wewe ni mwanamke hapo. Uwe na ndevu nyeupe, wewe mwanamke wa Yesu Kristo. Amina. Kwa hiyo kujipamba kwako kapendeza ni utulivu. Haleluya. Lakini na wale wanawake kabisa sasa kwa jinsia, kupendeza kwako uwe na moyo wa upole, roho ya upole na utulivu. Haleluya. Ni muhimu sana. Mtu akiwa na utulivu, utulivu unamwezesha kufanya kazi kwa ubora, kwa usahihi. Hata kazi zako za kawaida unaweza ukazifanya kwa utulivu, kwa ubora, endapo utakuwa una utulivu. Biblia inasema hivi, Thesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 11 na ile wa Thesalonike wa pili sura ya 3:12. Soma maneno hayo yatusaidie kwenye somo hili. Halo? Wakati huu mmoja anafungua ile Thesalonike wa kwanza 4:11, mwingine anaangalia Thesalonike wa pili 3:12. Soma. Naam. Tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu, kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyoagiza. Ukiendelea ili muwe na vitu vya kusaidia wengine, msielemee watu. Na soma ile nyingine, wa pili sura ya 3:12.
Na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu,
Watende kazi kwa utulivu
chao wenyewe.
Na kula chakula chao wenyewe. Kufanya kazi kwa ubora ni pamoja na kufanya kazi kwa bidii, kwa uweledi, kwa ufanisi. Inatokana tu na utulivu. Kama una utulivu, huwezi kufanya kazi kwa weledi, wala huwezi kufanya kazi kwa ubora, huwezi kufanya kazi kwa juhudi na bidii zinazohitajika. Lakini hizo juhudi na bidii na uweledi zinazalishwa tu na utulivu. Ndio maana mvivu hana utulivu. Anayefanya kazi kwa bidii basi ni mtu aliyetulia. Ndio maana wavivu sasa anasema mtu asiyetaka kufanya kazi, mtu mwenye asiye na utulivu hafanyi mambo kwa hana utaratibu wa kuishi. Ndio maana anasema kuna watu kwenu wasioenda kwa utaratibu, hawana kazi zao wenyewe. Na waagiza wajitahidi hao watu kuwa na kazi zao, watulie ili wawe na shughuli zao wenyewe. Ukikosa utulivu, hutakuwa na shughuli zenye kuzalisha kipato. Uwe na utulivu. Unaweza ukawa unalia umaskini, lakini umekosa tu utulivu. Ukitulia vizuri, kazi zipo nyingi, fursa ziko nyingi, ungefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wanatamani sana kujua ni namna gani wanaweza kupata utulivu. Mambo machache haya yatakusaidia, ni njia mojawapo za kukuwezesha kupata utulivu. Jambo la kwanza ni utakatifu. Utakatifu kitakuwa chanzo mojawapo cha kupata utulivu. Unajua huu utulivu tunaozungumza ni zao kabisa la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayefanya. Hapana amani kwa wabaya, na utulivu hawezi kutokea kwa mtu ambaye ni mbaya, mchafu, dhambi. Kwa hiyo utakatifu ni chanzo mojawapo kikubwa cha kupokea roho ya utulivu. Bwana asifiwe. Jambo la pili ni haki. Unapokuwa mtakatifu na una 17 hadi 18. Mtu mmoja nisomee hiyo Isaya 32 mstari wa 17 hadi 18. Soma hiyo aliyefika. Atakuwa ni utulivu na matumaini daima, na watu wangu watakaa katika kao la amani na katika maskani zilizo salama na katika mahali pa kupumzika penye utulivu. Kazi ya haki itakuwa amani, na matokeo au mazao ya haki yatakuwa ni utulivu. Unapotenda haki, automatic kinazaliwa kitu utulivu. Unapofanya jambo haramu, huwezi kutulia. Umetoa mimba, umemwaga damu isiyo na hatia, umedhulumu, umeiba, umefanya kila aina ya ukatili, huwezi kutulia, maana ile sio haki. Unategemea mazao yatokanayo na haki, wakati wewe umepanda kitu haramu. Haramu inazalisha kuto kupata utulivu, ni kutapatapa, ukiwa, shida, tabu, hakuna utulivu, hakuna amani. Lakini haki, ndio maana unapofanya dhambi, dhambi sio haki, huwezi kuwa na amani na utulivu, maana hauna ule msingi unaozalisha utulivu. Kama tunataka utulivu, tenda haki. Amani inakuja automatic ikiambatana ikafungamana na utulivu. Kwa mfano, wewe unafanya mambo yaliyo kinyume na haki, lakini uko pale unasubiri matokeo ya haki, hayawezi kuja. Haya ni matokeo ya haki: kubarikiwa na Mungu, kufanikishwa na Mungu, kusaidiwa na Bwana, kujibiwa maombi na mahitaji ulionayo, ni matokeo ya haki. Wewe unafanya vitu haramu, unafanya dhambi, lakini huku unasubiri Mungu akupe matokeo ya haki, akubariki, akuinue, akufanikishe, afungue milango ya baraka. Haiwezi kutokea. Ndio kama hiyo, mtu anatafuta muujiza kwa Bwana, Bwana atende muujiza, Bwana athibitike, Bwana ajidhihirishe. Lakini wakati huyo huyu mtu njia zake haziko sahihi mbele za Bwana. Ni ngumu kuona Bwana akikufanikisha katika hayo unayoomba endapo hautembei katika haki. Biblia inasema kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, kwa kila amchaye yeye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Sasa huyo amchaye Mungu na kutenda haki anakubaliwa. Hasa unataka ukubaliwe wakati hautendi haki? Unataka ukubaliwe wakati haumchi Mungu? Unataka ukubaliwe wakati wewe sio mtakatifu? Tenda haki, Bwana atakupokea, atakukubalia, hata haja yako itapokelewa. Bwana asifiwe. Halo, hebu simama mahali ulipo, piga makofi ya miguu. Kujazwa Roho Mtakatifu. Tumesoma kitabu cha Zaburi ya 51 mstari wa 10 na Mwanzo 1 mstari wa 2, yenyewe nitaielezea tu, lakini Zaburi 23 mstari wa 4. Soma Zaburi ya 51. Mtu anafanya anahitaji kabisa Bwana amuumbie roho iliyotulia ndani. Anahitaji roho Bwana aumbike ndani yake ili awe na utulivu.
Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Amen. Zaburi 23 mstari wa 2 mpaka wa 4, lakini some tu wa 2. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Kando ya maji ya utulivu huniongoza. Haya maji ya utulivu ni Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu akija ndani ya mtu, Roho Mtakatifu ni mfariji. Roho Mtakatifu anakutia moyo na kuencourage. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vimekuumiza, ghafla unapata utulivu, maana Roho Mungu anakujalia neema ya kutulia. Ulikuwa umepaniki, ulikuwa umejeruhika, umeumizwa, maji ya utulivu. Roho Mtakatifu anashuka, anakupa tafsiri ya hayo, anakutia nguvu, anakufariji. Ghafla unatoka kwenye msongo wa mawazo. Haleluya! Maamuzi yatokanayo na kutokutulia ni mabaya, lakini Roho Bwana akiingilia kati akashuka ndani yako, hata maamuzi yanaanza kubadilika. Ulikuwa umejaa sana kwenda kulipiza kisasi, ulikuwa umejaa sana kwenda kufanya maamuzi mabaya, lakini Roho anakutuliza, unapata utulivu, hauchukui tena maamuzi hayo. Kwa hiyo ukijazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakubadilisha. Kwa hiyo anakujalia kuwa na utulivu, kuwa na umakini wa ndani, anakuongoza, ana uwezo wa kukusaidia kumsikia Mungu anasema nini, ana uwezo wa kukutofautishia vitu unavyokutana navyo, ana uwezo wa kukusaidia namna ya kutatua. Unajua mtu anaweza akakariri namna ya kuamua mambo, lakini Roho Mungu akija ndani yako anakuongoza hapa, achana napo. Kwa mfano, unaweza ukaona, nikaona klipu moja siku moja, watu wako wawili wanatembea barabarani, wana baisikeli yao. Mmoja ni mgeni kwenye ile eneo, mwingine ni mwenyeji kwenye ile eneo. Huyu mgeni ndiye ambaye anatoka sehemu anakwenda sehemu nyingine, amebebwa na huyu mwenyeji, wakaenda. Wakati wa kurudi warudi kwa mwenyeji wake, wakakutana na vitoto vidogo vinaongoza kama vile harusi, vinaongoza kama vile stage show pale, wadogo wadogo. Hasa alipokutana nao, akakutana na mtu mwingine katikati ya hao stage show, yule ni mkubwa wa kiume hivi, ana kikaratasi ambacho hicho kikaratasi kinaongea kumshawishi bibi harusi asiolewe, wakati bibi harusi ana shela tayari, na naye amejichanganya mle kama stage show hivi, lakini ile bwana kumbe ana message. Kwa hiyo akaenda akaichomeka mpaka ikamfikia bibi harusi. Bibi harusi akaidondosha. Yule mgeni sio anapishana pishana, yule mgeni akaichukua ile barua akawa anaisoma. Sasa yule bwana ambaye ameiandika ile barua, Anamshawishi bibi harusi asiolewe, akamuona yule mgeni ameichukua ile barua. Sasa wakaondoka, wakatoka kwenye ile grupu, wakaenda mbele, ndiko kulikokuwa sherehe ya harusi. Yule bwana akamfuatilia, akamkamata mwenyeji, akaanza kumvuta vuta pale na kumpiga, lakini huyu mgeni akajua ninatafutwa mimi, huyu mzee hawamtafuti, ila ninatafutwa mimi ambaye nimeisoma barua, nimeiona barua yuko ambaye nimegundua siri. Kwa hiyo jamaa anafanya fujo kwa mwenyeji ili mimi niingilie kati, na mimi nikiingilia kati nitapigwa, nitazurika, maana mimi ni mgeni. Kwanza inawezekana nikavumishiwa kwamba huyu mtu amekuja kuvuruga mambo huku, anafanya fujo. Kwa yule jamaa alipogundua ni mimi ninawindwa, hakumsaidia yule mzee, pamoja na kwamba wako pamoja naye ni mwenyeji wake, hakumsaidia. Baadaye yule mzee akaanza kupiga simu kwa ndugu zake, wanafika ndugu zake sasa, na ile kesi inaisha. Eh bwana, pole sana, pole sana. Huyu mgeni yeye yuko tu kama yani amejifanya kama boya, amejifanya kama hajui chochote, yani yupo yupo tu, ni kama vile sasa wanamwangalia mgeni, kwa nini sasa mzee umevurugwa kweli? Aisee, pole sana. Yule bwana anajua siri za ndani, ana utulivu sana, anasikia Mungu anaongea nini hapa. Kuna kesi ndio, lakini Mungu anasemaje? Wewe unatafutwa, ukijichanganya kidogo tu wanapita na wewe tena, utavurugwa vibaya, maana wewe si mgeni, utaharibikiwa. Hii kitu iko kwenye maisha ya watu halisi. Kuna watu kabisa wanaweza kuwa mgeni eneo fulani, watu wakaanza kukuchokoza, wakagusa mtu uliye karibu naye, au kuna mtu unafanya naye kazi, unashangaa wanapitia kwake, lakini ili wewe tuongee au uingilie kati. Ah, naam, nilikuwa nakutafuta sana, umepatikana leo. Nimekutafuta muda, leo umeingia kwenye 18 zangu. Anakuja kukwambia baadaye kwamba hichi kitu nilikuwa nakutafuta, nilitaka tu nione unafanya, nimekusaka muda mwingi sana. Kwa hiyo ukiwa rohoni ni rahisi kugundua hapa kuna mtego, ni rahisi kuukwepa. Nimekwambia ukiwa na roho Bwana anakusaidia kujua namna ya kuepuka hatari. Maana unajua mwenye hekima ana busara. Mwenye hekima ni mtu aliye na busara na hungoja wokovu wa Bwana. Maombolezo sura ya 3:26. Huyu mtu mwenye utulivu ana uwezo wa kusubiri wokovu wa Bwana. Anaweza kusubiri Mungu ampiganie, amtetee badala ya kujitetea. Huyu mtu ni mtulivu ambaye ana uwezo wa kutulia mpaka apate Mungu anasema nini. Nilikupa ushuhuda wa mchungaji mmoja anakatiza mjini. Sasa akaona barabara iko kule mbele, sasa inabidi nikatize hapa, nipite chocho hizi nifike pale. Amekatiza kidogo, anakutana na uwazi kabla hajafika kule barabara kuu, akawakuta masera wako pale. Sijui masera mnafahamu, walaunga wako pale, na yeye ametokeza, yuko anabusi kesi yake, amevaa vizuri. Akabonyeza na mwanangu, dini hilo, mboga hiyo mwanangu. Anaona majamaa manywele ya ajabu ajabu, mwingine anaelevuka sasa kutoka kwenye madawa ya kulevya. Mboga mwanangu, changamkia dili hilo mwanangu. Bwana sasa, wakati anaona anajitafuta, akapiga hesabu, hapa wajamaa wataniroba kweli. Akainama. Wakati huo ameinama, ni utulivu, ana sensi kwa ndani sana kwamba hapa Mungu nipe kitu cha namna gani, na kusubiri tu wewe Mungu hapa na kungoja, hamna namna nyingine isipokuwa na kutegemea Mungu hapo niokoe. Ndio akasikia message imedumbukizwa, sema afante wako hapa, pita kushoto, huku naongeza spidi. Majamaa amesha yanamkaribia hapa, afante au hapa, pita kushoto, huku anaongeza spidi. Msara huo mwanangu, jikate. Bwana sasa, majamaa yaliluka hata huwezi kuyaona, huku naongeza spidi na unafika kwenye barabara. Kuna namna Mungu anakuokoa, unangoja Bwana akuokoe, usijitetee. Yako maeneo nakutana nayo ni magumu, lakini Tulia, sikiliza kwa anasemaje. Hata kama ni changamoto ya ndoa, maji yako shingoni, sijui yanafika shingoni, unabaki mtu kuwa na subira, kuwa na uwezo wa kungoja Mungu anasema nini, hata kama watu wamesema, hata kama mazingira yanasema, hata kama hali ya hewa inajieleza, lakini Bwana anasema nini? Unajua, unapokosa utulivu unaweza ukaamua ovyo na ukajutia kesho. Wengi wamejuta kwa maamuzi walioyachukua, wakajuta kwa nini walifanya kwa haraka, kumbe walikosa utulivu. Haya, soma.
26 Biblia inasema, ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana
Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana
kumngojea kwa utulivu.
Na kumngojea kwa utulivu. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na angojee kwa utulivu. Ukikosa utulivu hutaweza kusubiri, hutaweza kungoja. Mtu anakwambia nitakuja kesho kutwa, kwa hiyo nisubiri ili tuje tuyazungumze hayo mambo. Mimi hutanikuta hivyo tena unikuti. Bwana asifiwe sana, haleluya. Kwa nini usiwe na subira? Siwezi. Kumbe amekosa tu utulivu, baadaye anaamua, anapata changamoto. Wanatoleka mifano mabinti zangu mimi ambao walishindwa kuwa na subira, wakawa na haraka. Hiyo haraka ya kwenda hata ujui unakokwenda hufiki. Bora ukatulia ukajipatia uhakika, ukianza safari na uhakika wa kufika unakokwenda, kuliko haraka hujui unafika au haufiki. Unakimbilia ndoa lakini hujui kama utafika. Unakimbilia kuolewa lakini huna hakika kama kweli ni Mungu amenipa dira, maana hujaongozwa na Bwana, huna hakika ya kufika. Ila kama Bwana amezifungua njia, una hakika ya kufika, maana Mungu hawezi kupotea njiani wala hawezi kukwamishwa na kutekwa njiani. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho litakalokusaidia kujazwa kupata roho wa utulivu ni maombi. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 4. Kabla ya mambo yote, nataka dua sana na maombi fanyike kwa ajili ya watakatifu. Hili linafaa na linakubalika kabisa kwa watu wote. Maombi yanamwezesha mtu awe na utulivu. Wale wanaotumia maombi katika utatuzi wa changamoto zao, maombi yanawaongoza na kuwafikisha kwenye utulivu, ama yanavuta utulivu. Mwisho wa siku wanakuja kuamua baada ya kutokea kwenye maombi, watakachokuja kuamua kina tija, kina usahihi. Lakini ili kukurupuka bila kuomba, baadaye akiwa magumu naanza kuomba, ulifeli mwanzo, ulipaswa kutulia, ndipo uanze kupata maendeleo, uanze kufanya vile vitu vingine. Unajua, ukiwa na utulivu itakuwezesha kuwa na uwezo wa kujizuia. Sasa baada ya kusoma sana utulivu, tuangalie mfano wa watu ambao Mungu aliwadhibitisha. Nikwambia utulivu ni mtaji wa kumthibitisha Mungu. Andika hivi: utulivu unawezesha mtu kumthibitisha Mungu katikati ya jamii. Utulivu unamwezesha mtu kumthibitisha Mungu katikati ya jamii. Jamii kwamba kweli una Mungu kupitia utulivu ulionao. Lakini pia andika hivi: utulivu ulioko ndani ya mtu humfanya Mungu amthibitishe mtu huyo katikati ya jamii. Vitu viwili, kwamba utulivu ulio ndani ya mtu humfanya Mungu awathibitishe watu katikati ya jamii. Unajua, mtu anaweza akathibitishwa na Mungu kwamba huyu ni mtu wangu. Bwana anaitika na kuconfirm kwamba sasa nimetambua huyu ni mtu wangu. Akikupima Mungu kwenye mzani wako mpaka anathibitisha kweli wewe ni mwanangu. Lakini kuna watu wanasimama kwa utulivu mpaka Mungu anatambuliwa na jamii. Wanajamii wanasema ama kweli ninyi mna Mungu, kweli Mungu yuko na ninyi.
Nimegundua nyinyi na Mungu mko tofauti sana. Nimetambua wewe uko na Mungu. Kwenye mapito yako nilijua utaviumba, lakini watu wote wanasema kweli, huyu mtu anasali, huyu mtu ameokoka, huyu mtu ana Mungu kweli, haigizi. Lakini kuna watu hawawezi kumthibitisha Mungu. Tuone mfano wa watu ambao Mungu aliwathibitisha mwenyewe. Mtu wa kwanza anaitwa Sulemani. Sulemani huyu alikuwa ni mtoto wa Daudi, alithibitishwa na Mungu baada aliyenithibitisha na kunikalisha katika kiti cha enzi cha Daudi baba yangu, akanifanyia nyumba kama alivyoahidi katika utauwa leo hivi. Hakika atauawa leo hivi Adonia. Sisi hatuna shida na kifo cha Adonia, tunaangalia ajenda yetu. Basi kwa hiyo Bwana aishivyo, aliyenithibitisha na kunikalisha katika kiti cha enzi, aliyenihakiki, aliyenithibitisha, akaprove, akaconfirm, akathibitisha nikalie kiti, nimekizi vigezo, nimekizi sifa. Baada ya yeye kujiridhisha kuona sifa iliyo, ametumia sifa gani Bwana kumthibitisha huyu? Hebu soma Nyakati.
Nyakati wa pili 22 mstari wa 9, Biblia inasema, tazama utazaliwa mwana atakayekuwa mtu wa kustarehe, nami nitamstarehesha mbele za adui zake pande zote, kwani jina lake litakuwa Sulemani, nami nitawapa Israeli amani na utulivu siku zote.
Hebu rudia huo mstari.
Huo mstari unasema, tazama utazaliwa mwana atakayekuwa mtu wa kustarehe, nami nitamstarehesha mbele ya adui zake pande zote,
Jina
kwani jina lake litakuwa Sulemani, nami nitawapa Israeli amani na utulivu siku zote.
Sulemani. Maana ya jina hilo Sulemani hapo chini nisemaje? Chini kabisa.
Huyo ndiye atakayejenga nyumba kwa ajili ya jina langu.
Pale chini kwenye reference pale chini. Sulemani maana yake ni utulivu. Unaweza ukafikiri kwa nini Mungu alimweka kuwa mtawala? Kwa nini Mungu alimthibitisha? Ni kwa sababu ya sifa ya jina lake, kwamba maana yake ni mtulivu. Utulivu ni moja ya sifa inayoweza kumthibitisha Mungu. Watu wakapata utulivu na amani kupitia Sulemani. Kwa sababu ya utulivu wa Sulemani, unakuta Sulemani ana hekima, anajua kuingia na kutoka, ana akili, ana utulivu katika maamuzi, kwa sababu ana utulivu, anajua namna ya kuingia na kutoka. Lakini kama hana utulivu, hataweza kujua kuingia na kutoka. Unataka uthibitishwe mpaka watu walijua hakika Mungu yuko na Sulemani, hakika huyu ni mfalme, Bwana amemweka. Kinachofanya Mungu athibitike ni utulivu. Mtu wa pili anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu alithibitishwa na Mungu sababu ya utulivu wake kwa Mungu. Msoma Mwanzo 22. Mwanzo 22. Ni mistari mingi kidogo, mstari wa kwanza mpaka wa 18. Hebu anza na mstari wa 10. Utasoma kidogo hapo, nitakwambia pa kutosha. Lakini kama umeandika, andika 1 mpaka 20, Mwanzo 1 mpaka 18. Ibrahimu alithibitishwa na Mungu sababu ya utulivu wake kwa Mungu uliomwezesha kupokea, kusimamia na kuishi maelekezo. Alikuwa na utulivu sana. Ule utulivu ulimwezesha kupokea, kusimamia na kuishi maelekezo bila kujali hali ya hewa, mazingira, pito hilo. Hebu soma kuanzia mstari wa 10. Soma wa 10, 11.
Inasema, Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu amchinje mwanawe.
Amchinje mwanawe.
Ndipo malaika wa Bwana
Naam.
Akasema, "Ibrahimu, Ibrahimu," naye akasema, "Mimi hapa." Mstari wa 12. Akasema, "Usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee."
Amina, asante. Mstari wa 12 nitarudia. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Sasa nimetambua, nimethibitisha, nimehakikisha kwamba wewe unamcha Mungu. Kwa nini huyu anakuwa mfano wa watu waliokuwa na utulivu? Vipimo ama mitihani ama majaribu, bila utulivu huwezi kuvuka. Changamoto, mapito, matukio katika maisha, matukio ya shari, bila utulivu hutoweza. Utulivu, Mungu hatathibitika, hatathibitika katika maisha mtu. Mungu wako hatathibitika kwenye maisha kipindi unapita kwenye magumu, kwenye majaribu, kwenye changamoto. Endapo wewe mwenyewe utakosa utulivu, utamwaibisha Mungu. Hautafanya Mungu atukuzwe, watu waseme kweli Mungu yupo. Unapopita kwenye magumu, wewe mpendwa, muulize jirani yako, wakati wewe unapita kwenye magumu, Mungu huwa anajipatia utukufu au anajipatia aibu? Yaani hata kama usiposema, ujumbe ndio huo. Endapo unapitia changamoto, wewe unapofikia kwenye changamoto, je, hapo kwenye mtaa Mungu anatukuzwa au anaaibika? Kama anaaibika, umekosa utulivu. Laiti ungekuwa na utulivu, Mungu wako angekutolea sifa nyingi. Bwana asifiwe sana. Halo, hivyo unafikiri mtu akibebeshwa mimba au akatoroshwa ni sifa kwa Bwana? Halo, yule jamaa amekamatwa bwana, ameiba, ila anaendaka kanisani. Mungu pale anakuwa ametukuzwa, amefedheheshwa. Umekosekana umakini. Unaibaje wewe? Nakosaje? Kwa nini usifanye kazi za halali? Amekamatwa jamaa, kumbe anauza madawa ya kulevya. Kila siku ana Biblia kwenda kanisa, kumbe anauza na madawa. Bwana asifiwe. Kuna mlokole mmoja alikuwa mbishi sana. Mke wake anamwambia hivi, kwani lazima tuuze sigara na pombe humu dukani? Wewe unajitoa ufahamu, yaani unavaa, unakula, tunajenga kwa kutumia hii biashara. Leo unajifanya umeokoka sana, eti tunasema tutoe sigara. Ana sasa si kila wakati wanahubiri. Wewe kila kitu wanachohubiri unabeba, unajifanya mtakatifu mno. Angalia sana hizo kauli zako, kwa sababu unavaa, unakula. Hebu nenda dukani bwana. Mimi sasa kama nivyo siwezi kwenda dukani kwenda kuuza sigara na pombe. Unasemaje? Unataka kunivuruga mke wangu hapo, unataka kunivuruga. Sasa iko hivi, nimekubali nisikuone umekanyaga dukani, lakini usiniombe hela ya matumizi mpaka nimejisikia. Haya, sawa, hamna shida tu. Anatulia yule mama, anaendelea kumwambia Bwana, Mungu jithibitishe, jitambulishe hapa. Hazikupita siku nyingi, akaja mlevi, ameanzia sehemu nyingine. Huwezi ukamlazimisha anzie kwako, ameanzia sehemu nyingine. Amegonga vizuri mishimwa zake huko, kazipigilia vizuri na konyaki. Anakuja hapo kuboost kidogo tu. Anakuja pale anaomba nipe hapo Empire, si zedi. Zile zedi zilikuwa zinauzwa bei gani? Jamani, zedi bei gani? Zilikuwa zinauzwa bei gani? 500. Unajaziliza. Kwa hiyo akampa tu kamoja, akagonga. Amekaa kwenye benchi na kudondoka hapo. Kwa heri mwalimu.
Tayari umeua. Kwenye benchi dukani kwako. Utafanyaje? Mtu amefia nyumbani kwako, ofisini kwako. Umeua, wakamkuta na kale kakaratasi yuko na mkono. Alikuwa anamalizia. Beba sasa huyu. Utaenda utoe maelezo huko mbele ya safari. Tukakusaidia tu. Hamna shida, ukatoe tu maelezo. Mwili ukachukuliwa kwenda mochari. Gharama za kuhusika na nini zinatumika za hilo hilo duka la takataka mpaka ziishe takataka, ibaki duka lenye bidhaa. Haya, wanajua sigara na pombe zina faida kubwa, kumbe zina hasara kubwa. Mbinguni huendi na unatembelea tu kwenye mikosi na baraka, hayajakukuta. Ndio maana unajua mchungaji hajui hizi biashara hajazifanya, kwa hiyo hajui sana faida iliyomo kwenye sigara. Kamzigo kadogo nenda ukahemee tu kwa Bob Marley, lakini unapata mamilioni ya fedha. Bob Marley tumejaza sigara. Wale wanaotaka kutoboa haraka, sigara ina faida, lakini unajisalimisha kabisa, kuanzia leo sina habari na Yesu, mbinguni siendi, Mungu hatakuwa pamoja na mimi. Anza kuuza, hata bangi uza. Inawezekana wakija unawapa kidogo, unaendelea na biashara zako. Kuna mtu mmoja akaenda sehemu akauliza, hii nini? Ah, hii ni msasa tumeanika. Yaani mtu mpaka anazianika bangi nyumbani kabisa. Ukikuta tena ana wasiwasi. Ah, tumeanika ni mboga ya msasa. Huijui hii mboga? Ni mboga bangi. Tari sana. Bwana asifiwe sana. Yule bwana akafa, mama aliposikia mume wako amewekwa ndani, kuna mtu amefia. Oh, akapiga magoti, asante Yesu. Najua huu ndio mlango kabisa. Huu ndio mlango wa kukomesha hii hali ya kushiriki dhambi ya kuuza sigara na pombe, na amani nyumbani itarudi. Maana mwanaume sasa, kwa sababu amekataa kwenda dukani, hakuna kumsemesha, ni mkali kila wakati mwanaume. Wewe tulia, mwambie Bwana ishughulikie kesi. Unajua ukiwa na utulivu utamwambia pia Mungu ashughulike na jambo. Ila kama una utulivu, huwezi hata kumwombea mume wako, anaonekana haendi vizuri, utamwona ni shetani. Huwezi kuishi na hili shetani hapa ndani. Kumbe ungekuwa na utulivu, ungejipatia busara ya namna ya kumsaidia. Wewe si ndio msaidizi wake? Hayo makorokoro yake na matatizo yake yote, kiboko yake ni wewe. Bwana amekufungashia vitu vyote, uko full package ya kumcontrol na kumbadilisha. Bwana ameziweka silaha za kumgeuza mume wako huyo, ziko ndani yako. Hujatulia tu. Ukitulia, silaha zote za kumbadilisha. Wanaume mlioko hapa msije mkahisi kwamba kumbe wanawake ndio wanaweza kututeka hapa. Hapana. Ninazungumza habari njema ya kwamba wanaweza kuwaombea. Kuna mambo hamwezi kuyaacha, wao wakiomba mnayaacha. Halo. Mnaweza mkawa wakali wanaume. Nataka kukiri kwamba nimekosea hapa, maana kama ukiri maana kuna jihami tu, hata kama kosa ni la wazi. Tagombana hapa tena, sitaki kusikia hiyo habari. Wewe kosa ni la wazi. Basi unamuelewa tu. Akija na kapipi mafua anaomba msamaha, usisubiri mpaka atamke. Hiyo pipi mafua imefungashiwa na msamaha ndani. Lakini wanaume msio wabishi kuomba msamaha. Naleta mapipi, anakwambia mimi ni mtoto mdogo, naletea pipi. Bado msamaha hujakubalika. Badilisha style. Omba. Haleluya. Bwana asifiwe. Na wewe ukionyesha kabisa ya hewa bila kujali watu watasemaje, bila kujali kuwahi au kuchelewa, bila kujali msimu gani, bila kujali mahitaji binafsi ya msingi, bila kujali mapito yake aliyowahi kupita, bila kujali hata historia, aliweza kufaulu kwa sababu ya utulivu aliokuwa nao. Leo Mungu akikusemesha jambo ili ulipokee, uliishi na kulisimamia, ni mpaka utulivu. Bila utulivu utajaa maswali, utayangalia maswali, utaangalia watu watasemaje, utaangalia hali ya hewa, utaangalia huu msimu wa hali ngumu, kwa sababu tu kumbe Ni kwa kukosa utulivu. Bwana asifiwe. Mtu mwingine aliyemthibitisha Mungu, kuna mtu aliyemthibitisha Mungu. Hapa ni Mungu aliwathibitisha. Hawa walithibitishwa na Mungu. Mungu alisema hakika nimetambua. Lakini kuna wale ambao walimthibitisha Mungu. Kuna mzee mmoja anaitwa Yethro, baba mkwe wake na Musa. Baba mkwe wake na Musa, Kutoka 18 mstari wa 5 hadi wa 11. Yethro alipokea ushuhuda, masimulizi ya Musa, jinsi Mungu alivyowatendea Israeli walipokuwa Misri, wema wote Bwana aliyomtendea Israeli, alivyomwokoa katika mikono ya Wamisri, ya Farao. Baada ya kujua, alitambua kwamba hakika nimetambua Mungu mliye naye. Baba mkwe alipiga sauti kwa Musa baada ya kupewa ushuhuda wa mengi aliyofanya Bwana Mungu, aka kweli nimethibitisha. Kuna watu leo wanathibitisha mioyoni mwao, wanathibitika kwamba kweli mna Mungu. Baada ya kuwapa ushuhuda, wanasema hakika ni Mungu. Mzee Yethro anafungua kinywa chake, mstari ule wa 10 na ule wa 11, akafungua kinywa chake baada ya historia hiyo, akasema hakika kweli huyu ni Mungu. Mzee huyu naye kuamini amini haraka haraka mpaka asikie kabisa ushuhuda unaomrudisha. Mzee aliposikia ushuhuda huo, mstari ule wa 10, kisha Yesu akasema, na ahimidiwe Bwana aliyewaokoa na mikono ya Misri na mkono wa Farao, aliyewaokoa watu hawa watoke mikononi mwa Misri. Sasa najua ya kuwa Bwana ni mkuu kuliko miungu yote, na katika jambo hilo alilowatenda kwa unyeti. Natambua, najua mpaka sasa. Sasa najua. Mwanzoni alikuwa hajathibitisha, mwanzoni alikuwa hajaamini, mwanzoni alikuwa hajathibitika. Akasema sasa nimethibitisha Mungu ni mkuu kuliko miungu mingine kwa yale niliyoyasikia. Ni mtu ambaye Musa amekabiliana, amejitoa, amesimama na imani, amejaribu kujitetea, lakini mwisho wa siku anasikiliza sauti ya Bwana, anatii kusimamia jinsi Roho wa Bwana anavyomwelekeza, na ikaleta Mungu kuthibitika mpaka kwa ndugu zake. Hivi ndugu zako wanajua kuwa kweli sasa wamejua una Mungu? Umeshasikia hiyo lugha kwamba wamefika mahali wakasema sasa tumejua huyu jamaa alishaokoka. Hadi marafiki wanasema sasa nimeamini yule jamaa ameokoka, yule bwana ameamini kweli. Tumeweka dili, amelikwepa, sasa nimeamini. Tulitaka tumpe rushwa, tuwakandamize wanashare, yeye tumpe 500,000 za ziada. Akasema mimi sishiriki. Sasa huyu jamaa ameokoka kweli. Yaani amekataa kabisa 500,000. Sasa nimeelewa. Ila nyinyi mlioko hapa, gepu la 500,000 naliacha hivi hivi kweli? Halo? Unaliachaje? Unajua kuna vipimo Mungu kila siku anatupima kupitia watu na watu mpaka waseme pia. Nikwambia siku moja mimi nilienda nikawekewa shilingi, ninamwambia tu mtu niwekee 800,000, kitu kama hivyo, kama si sawa. 80. Nikaenda tu kwa Maya nikamwambia weka 80 hapo kwenye simu yangu, kwenye akaunti yangu. Kaweka 800,000. Alafu niko na kusanya hela ya kupaulia nyumba na mbao. Si tayari niingia hapo 800,000, mbao si tayari hapo. 720,000 za ziada. Alafu mimi nikachukua ile slip nikaweka mfukoni, sijaangalia, nikakaa wiki nzima. Mtu mmoja akanitumia laki, ananiambia nimekutumia hela hapo kidogo uangalie. Kuja kucheki sasa, mbona sasa nimepanda hivi? Umetuma ngapi? Laki.
Nikajaribu kufuatilia, nikaenda mpaka nikaipekua ile silipu, nikakuta imeandikwa 800,000. Mimi nimeingiza 800,000 tarehe hiyo, nikaifuatilia. Tarehe hii nilienda kuweka 80, aliongeza zero moja. Nikaondoka nikamfuata, nikamwambia, bwana, una mpango gani na akaunti yangu? Mbona umenizidishia hela sio za kwangu? Sasa hii ni sumu kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo hii tarehe bwana, hebu niangalie vizuri, nimeingizia hela shilingi ngapi? Ndio anasema, nikamwambia sasa bwana, uliingiza 800,000, naomba uchukue 700,000 zako na 20 unibakizie mimi hela zangu. Sema nini? Ananiangalia kutoka chini mpaka juu. Wengine walioko hapo wanafikiria huyu jamaa sijui ana akili kweli huyu. Bwana anafikiri mimi sina akili sana, na anafikiri kupenyesha mali sio muhusu ni kuwa na akili nyingi sana. Kumbe ndio kuishiwa akili kabisa, unaingiza mikosi sio kwa lazima. Bwana asifiwe sana. Usije ukasema kwamba kwa sababu yeye mwenyewe amekosea mwenyewe, ameishauri yangu mwenyewe, basi Bwana ametenda muujiza, ni kama nimeokota hivi. Hujaokota, ya wenyewe, warudishie wenyewe hela yao. Akaniambia, nashukuru sana mchungaji, sasa naomba nitoe 730,000 nikubakizie humo, nataka nikurudishie, nikubakizie 50. Kakata sema, katoa kabakiza 50 na zile za makato makato zikawa za kwake, lakini mimi za kwangu zikabaki kamili. Yule bwana akiniona anasema, ananiangalia bado hajanimalizana. Nyinyi mlio na M-Pesa hapo, ukibahatika mtu kamjazia zero moja tu, kaongeza tu, kajifanya kwa upendeleo tu, kamuongeza zero moja. Hey. Anaweka elfu, anaweka 200,000, na wewe ukafanya tu kwa upendeleo kwa kuongeza zero moja. Rosi yake ni kubwa sana. Ukiwa na ufahamu unamrudia, unamwambia bwana umekosea. Wewe si umeokoka? Kwa hiyo ukiokoka unakuwa mjinga mpaka hela unaziacha zimekuja, bili linapita hivi. Bwana asifiwe. Wangapi mngeweza kuzirudisha?